Ni visa viwili tofauti vya mashambulizi ya kigaidi katika miji ya Nairobi na Mombasa. Hapa jijini Nairobi, maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa cha jana ambapo watu watatu walinusurika kifo na kupata majeraha baada ya kutupiwa kilipuzi.
We have combed Nairobi area in terms of terrorism, and you have seen that we made a very good achievement when we got rid of Kahawa Sukari and other areas that we have been gotten some terrorists, and we have nipped in the bud this act of terrorism.
Duru za polisi zinaarifu kuwa washukiwa watatu wakiwemo mwanamke mmoja waliokuwa wameabiri gari walisimamisha gari lao kwenye barabara iliyoko karibu na hospitali ya Pumwani katika mtaa wa Eastleigh na kuwarushia kilipuzi wapita njia. Akithibitisha kisa cha hapo jana jijini Nairobi, mkuu wa polisi Benson Kibui amesema tayari upelelezi umeanzishwa kuwasaka washukiwa hao.
We have combed off the area and we have known the motor vehicle that those criminals are in. We are trailing it and very soon we'll get the occupants.
Mmoja wa waliopata majeraha alifikishwa kwenye zahanati iliyokuwa karibu, huku wengine wakifikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Na huko Mombasa kwenye kisa sawa na hicho, watu 14 wanauguza majeraha baada ya kutupiwa kilipuzi wakati wa mkutano wa Injili iliyokuwa ikifanyika katika eneo la Likoni. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, washukiwa hao wawili waliokuwa wakiendesha pikipiki walikaribia mkutano huo wa Injili, kuwarushia kilipuzi na kuondoka upesi.
Ni kitu tu ilitokezea ghafla tulipokuwa crusade outreach there outside of that church. Then after hiyo tukaona watu wawili wamepita, yule alikuwa back maybe ndo alikuwa amerusha hiyo kitu. Then after hiyo kuisikia kutokeza kidogo hivi nikakuta watu wameumia.
Akithibitisha kisa chenyewe, afisa msimamizi wa operesheni za usalama katika eneo la Pwani Angelus Karuri amesema kuwa ni 6 kati ya watu 14 walipata majeraha makubwa.
Mpaka saa hizi iko watu kama 6 hivi wamejeruhiwa na wote wamepelekwa hospitali mbalimbali within the Coast Province, na perhaps namba inaweza kuongezeka, lakini hiyo tutakuja tutaconfirm tukisha tembelea hizi mahospitali.
Miongoni mwa waliopata majeraha makubwa ni wachungaji wawili waliokuwa wakiongoza ibada hiyo ambao wamelazwa katika hospitali kuu ya Pwani kwa matibabu zaidi. Ben Chumba, Citizen Nipashe.